Na mwanamke kujipatiliza, kujiweka yuko vizuri kila time, hasa anapokuwa mbele ya mumewe. Watadharu alhubba lahu, lakini pia na kudhihirisha mapenzi yake kwa mumewe. Hizi ni haki miongoni mwa haki za mke kumfanyia mumewe. Lakini tunapovaa miwani tukatazama jamii yetu leo na jamii zetu hizi zinazotuzunguka na maisha yetu ya kisasa, tutaona kwamba mwanamke huyu huyu aliyeolewa, mwanamke huyu huyu mwenye mume, mwanamke huyu huyu ambaye yupo katika hali ya azaujia, katika alakatu zaujia, yupo katika mafungamano ya kindoa, mwanamke huyu malasaf ana nguo nyingi, ana makeup nyingi, utakuta ile dressing table ilivyojaa kila aina ya rangi, ilivyojaa kila aina ya mapambo kwa ajili ya kujipamba, lakini mapambo yale hajipambi kwa ajili ya mumewe. Asubiri siku ana safari yake muhimu, asubiri siku amealikwa sherehe fulani, asubiri siku kuna harusi kwa jirani, asubiri siku kuna sehemu kuna graduation na mahafali fulani, ndiyo siku hiyo atakayojipamba kwa ajili ya sehemu hizo. Kwa hivyo ajipamba kwa ajili ya kuonekana na asiyekuwa mumewe katika mashughuli na katika harakati zingine. Hili ni jambo la kuzingatia, na hapa watu wengi wamefeli, na hapo utakuta msiba mkubwa katika maisha ya ndoa kwa kina mama walipofeli pindi ambapo kwamba wanapojipamba kwa ajili ya kwenda kwenye mashughuli, lakini akiwa na mumewe hapatilizi uzuri wake wala hapatilizi kujipamba kwake na mapambo yake, isipokuwa mpaka atakapokuwa na mtoko fulani. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni haki kubwa atakiwa mke aipatilize kumfanyia mumewe. Waweza ukaona ni jambo jepesi, ukaona jambo halina mashiko, ukaona jambo haliwezi kutikisa ndoa, lakini ukiyatazama kwa jicho la ndani kabisa utaona kwamba kuna baadhi hata ya waume waliwahi kuongeza wake zao au waliwahi kuongeza mke mwingine kwa sababu mke wake mkubwa hakiwepo naye, huwa hajipatilizi yeye, hajipambi kwa ajili ya mumewe, pengine hana kazi.